Given another chance with your ex, would you accept? Oh, given another chance with your ex, would you accept? Guys, okay, personally, I'm not one to, okay, I don't know, like, uko guys, by the way, let me just be honest, uko tulitoka, by the way, these questions were so many.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa relationship ya Thee Pluto na ex-girlfriend wake Felicity Shiru. Hawa wawili waliweza kutengana na ni kitu ambacho hakikuwafurahisha wengi kwa sababu walikuwa wameinvest so much into it na walikuwa the favorite couples humu nchini. Na news za kuseparate kwao zilikuwa shared mara ya kwanza na Thee Pluto ambaye alidisclose kwamba wapo pamoja na Felicity Shiru, na baadaye tukakuja kuona kwamba Felicity Shiru aliweza kuonekana akifanya house hunting, ambapo alikuwa akitafuta apartment na ikaweza kuashiria kwamba hawapo pamoja. Na pia tukakuja kuona kwamba Felicity Shiru akiwa pamoja na rafiki wake wa karibu Redna aliweza kudisclose kwamba yeye hawezi kucoparent na Thee Pluto, na ni kitu ambacho hapo majuzi Thee Pluto aliweza kudisclose kwamba amekaziwa kuona mtoto wake na kuweza ku support pale na kuprovide emotional support. Na hivi leo tukidhani kwamba hayo yote yamekwisha, Felicity Shiru amejitokeza na kuangusha another bombshell. Na kitu ambacho aliweza kuangusha ni kwamba alisema kwamba hawezi rudiana na Thee Pluto kwa sababu uko ashatoka. Na aliweza kureveal haya yote wakati ambapo alikuwa akijibu a question and answer kutoka kwa mafans wa kwake, ambapo alisema huko tulitoka, that relationship ended and you guys should move on. Na alikuwa akiambia hawa mafans kwa sababu waliweza kumuuliza kwamba akipatiwa chance anaweza rudiana na Thee Pluto. Akaweza kudiscuss kwamba hawezi rudiana naye hata kwa dawa, kwa sababu hivi sasa yuko in another relationship, na ni kitu ambacho wengi hawakuwa wakitarajia pale ambapo alienda mbele na kusema hivi.
So huko tulitoka, I'm past that relationship right now. So I think you guys should also move on from that. I don't know, because when I'm posting something, I'm on the comments, sometimes hakukosangi something to do with my ex. You guys always comment. So if given another chance, would you go back to your ex? To be frank, I would say no. Yeah, so that relationship ended.
These new developments zimeweza kuwashangaza wengi na kuacha wengi vinywa wazi, kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa kwamba wange sort their own differences na waweze kurudiana, kwa sababu walikuwa wana make perfect couples, they had good chemistry and walikuwa na supportiana vyema kabisa, na pia walikuwa role model kwa watu wengine, ambapo na hii hali ya Felicity Shiru kuambia watu kwamba wanafaa kumove on haikuweza kupokelewa vyema kabisa, kwa sababu Wakenya walikuwa naye ya kusema. Kama kuna huyu anaitwa Kevin Mfame alisema we move on. Vivian Jenga akasema you move on not us. Na kuna huyu anaitwa Amji alisema we don't go back to our ex, ebu waambie. Jackie Waithera alisema Felista we don't care. The online mentor 254 akasema yenyewe kama unaweza work online na mimi just DM me, lakini story ya teti kusikia Felicity amerudiana na Thee Pluto, hiyo nimekataa kabisa, kwa sababu huyu msichana ameanza kunenepa na kung'aa, na hii ni baada ya kutoka Thee Pluto. Tafadhali Felicity usifikirie kitu kama hicho. Na mkikumbuka vyema kabisa Felicity Shiru Wakati ambapo walikuwa wakipiga kazi pamoja, they were the perfect couples, na wakati ambapo waliweza kutengana, wengi wakaenda mena kusema kwamba maybe ilikuwa kiki, kwa sababu hiyo wakati kuna wimbo ambao Thee Pluto alikuwa akiachilia pale kwenye YouTube. Na with this new development inamaanisha kwamba wametengana for good na hawawezi rudiana, na hata baada ya Felicity kusema kwamba ako in another relationship inamaanisha past is past.